Lakini dhumuni lingine kubwa, ukiacha kuwashukuru, tunafahamu kwamba mna changamoto ambazo mmekuwa mkipambana nazo, mmekuwa na changamoto ambazo mnahitaji usaidizi wetu. Kwa hiyo tutachukua nafasi hii vile vile kuweza kuona changamoto hizo, tunafanya nini kuweza kuzitatua, kuzipatia majibu au kwa ajili ya kuzifanyia kazi. Lakini tunafahamu kwamba serikali hii ni serikali ya Chama cha Mapinduzi, chama tawala, na sisi tunatekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Na katika ilani imeeleza wazi kabisa maeneo ambayo tunatakiwa tuyafanyie kazi kuweza kuboresha huduma na maisha ya wazee. Sasa ilani imeshasema, imeshaelekeza, ni wajibu wetu kama watendaji wa serikali kufanya kazi tuweze kuhakikisha yale ambayo yameelekezwa basi tunayatekeleza kwa ufanisi. Jukumu ambalo kwangu na ndio madhumuni ya tatu au ya nne ya mkutano wetu, nina ombi maalum kwenu. Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli, kwa mwongozo wa Mwenyezi Mungu ilimpendeza kuniteua niweze kumsaidia kutekeleza majukumu na kutatua changamoto za eneo hili la nchi la mkoa wa Dar es Salaam. Kwa maana hiyo, kama yeye alivyo mtumishi kwa Tanzania wote, na sisi wasaidizi wake ni watumishi kwa wakazi wa mkoa wa Dar es Salaam. Lakini ninaombi kwamba tunafahamu palipo na wazee hapaharibiki kitu. Wazee ni kisima cha hekima, wazee ni kisima cha busara, wazee ni kisima cha maarifa. Sisi tulio katika utendaji tumepata bahati kuwa nanyi karibu yetu. Mmekuwa wakati wote mkitushauri, mkituelekeza. Kwa hiyo ombi langu ni hilo kwamba katika wasaidizi wangu wako wale ambao ni rasmi. Kama katika mchoro kuna boksi limechorwa kwa wino mzito, ninao waheshimiwa wakuu wa wilaya ni wasaidizi wangu, nina katibu tawala wa mkoa ni msaidizi wangu, na wengine katika mfumo usio rasmi. Niombe tu kwamba niwe na boksi lingine lenye wino wa doti doti lile ambao ni wasaidizi wangu, kwa maana wa kunishauri na kunielekeza, kunisaidia, niwe nyinyi ni wazee.